Headlines kubwa siku ya leo imetoka kule nchini Korea Kaskazini, ambapo serikali ya Korea Kaskazini imepiga marufuku wananchi wake wote kucheka, kunywa pombe pamoja na kufanya starehe ya aina yoyote ile kwa muda wa siku 11, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 10 tangu alipofariki Kim Jong wa pili. Sasa kama unajiuliza labda huyu Kim Jong wa pili ni nani? Huyu alikuwa ni rais wa Korea Kaskazini kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2011 alipofariki kwa ugonjwa wa moyo akiwa na miaka 69. Na nafasi yake baadaye ilichukuliwa na mtoto wake anayejulikana kama Kim Jong Un anayeongoza nchi hiyo mpaka hivi leo. Kwa hiyo bwana, sasa hivi Korea Kaskazini mtu yoyote hatakiwi kucheka, kunywa pombe wala kufanya starehe yoyote ile, kwa sababu wanaazimisha hicho kifo cha huyo rais wao ambaye alikuwa anaitawala nchi hiyo kipindi cha mwaka 1994 mpaka 2011. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako ambaye anaishi Korea Kaskazini ama mtu yoyote ambaye anamfahamu, inatakiwa uelewe kwamba sasa hivi hatakiwi kucheka wala kunywa pombe. Inaonekana ni kama swala ambalo unaenda kinyume na serikali wakati wao wanaadhimisha kifo cha huyo rais wao. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo kwa leo imemake headlines kubwa sana baada ya serikali ya Korea Kaskazini kufanya uamuzi kama huo wa kuwakataza watu kucheka na kuwa na furaha. Yaani hutakiwi kuonekana kama ni mtu ambaye una furaha furahi wakati nchi na huzuni. Sijui kama itawezekana au vipi, ama ni adhabu gani ambazo zinaweza kutolewa kwa watu ambao watakiuka sheria hiyo ya kucheka. Kwa hiyo imetangaza tu hivyo kwamba watu hawatakiwi kucheka wala kuonekana kuwa wana furaha. Sijui kama inawezekana, yani mtu ukae tu bila kucheka ama kuonyesha tabasamu lolote. Anyways, na kama ambavyo unajua serikali ya Korea Kaskazini ni serikali ambayo ina msimamo kweli kweli. Kwa hiyo nadhani kuna hatua zitachukuliwa dhidi ya watu ambao watakiuka sheria hiyo, lakini unaweza kutoa maoni yako, wewe unaonaje hii sheria imekaaje? Ni sawa kumzuia mtu kuto kufurahi kwa sababu ya kuadhimisha kifo cha mtu ambaye tayari alishafariki? Wewe unaonaje, ni sawa hii au imekaaje kwako? Drop your comments, niambie kwako unadhani imekaaje, ni sahihi kwa hii hatua ambayo imechukuliwa? This is Headlines.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.